Kilichonifurahisha namna gani wa mgawanyo wa asilimia 50 kwa 50, lizo na wazungu wanasema, lizo na wazungu wanasema.
50 upande wa Yanga, 50 upande kwa GSM.
Angalia mtu ambaye ana moyo kujitolea na mapenzi makubwa kwenye timu yake. Eneo lile ligumu la Jangwani kwenda kujiwekea na mtoto kuchukua 50 kwa 50. Hajali gharama na kwenda kuitumia pale. Uwezo kuona Yanga amepata bahati.
Utanyanyasika.
Ah, kweli tutanyanyasika. Yanga apate uwanja, Yanga akipata uwanja tutanyanyasika sana.
Yanga anapata
Sana, sio uongo. Hata zamani Yanga alikuwa anatukana na mwenye huruma Jerome asija kaenda kaomba kibarua cha kwanza kusomba kokoto pale.
na Jerome na jezi zake nyekundu.
Tutazalilika, tutazalilika. Tutazalilika. Ah! Kilichomkuta jana Dosa hujui?
Imekuwaje?
Wamemfinyanga jana Dosa.
Yanga.
Jana Dosa alimfinyanga Jangwani.
Ambacho nimegundua shemeji, toka nimeanza kufahamu hujawahi kupungua mwili. Sasa hivi unakwenda kupungua.
Na kwa kweli tapungua. Unajua shida hapa, na pia watu wana Yanga wamejaribu kumkubali na kumsikiliza. Anakwenda kuachia alama kubwa. Vile vyote vikubwa vilivyokuwa vinatanua duniani vina uwanja. Kubaliana hiyo hali.
Afu shemeji.
Shida pale kwamba ni kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nakwambia Simba kupata uwanja ni kazi ngumu. Kwa sababu gani? Ubinafsi umetawala sana ndani ya watu na wapa hizi nafasi. Unapojua atakuwa na mabango mengi sana ya kejeli ya Simba.
Kwa sababu nimeona tu kwanza uwanja unatambulishwa kuna 51 51 51, yani nyinyi ndio mmetambulishwa pale. Ila Yanga.
Ah, na ndio maana tunasema na sisi tunalinga na goli letu, na sisi tukijenga uwanja wetu tunaweka goli la tikitaka la chama mwanzo.
Ngoja shemeji. Kwa walivyoanza kuuza chibuku ndio vitu vikafa.
Hivyo ndio akatoka kwenye mchezo tena Yanga.
Na nani alikuwa anauza chibuku?
Wangu bana, pale kwake.
Ndio.
Hatuko haki kuingia kwenye uwanja wa Yanga, mashabiki wa Simba kusachiwa tusiwe na nondo wala nyembe kwenda kuvunja viti vyao. Kwa hiyo tutazalilika sana kwa mambo mengi kwenye ule uwanja.
Bila shaka shemeji, uwanja wa Young Africa nimeuona. Yaani ile Yanga yenyewe na ule uwanja wao, ukiuchukua uwanja wa Yanga, ukauchukua na uwanja wa Bayern Munich na Santiago Bernabeu wa Real Madrid, huwezi ukajua uwanja wa Afrika ni upi wala wa Ulaya ni upi.
Si mpaka uishe sasa.
Uwanja mpaka una VAR ndani, VAR room, una bar, restaurant.
Ni sawa. Umeshaisha.
Hapana bado.
Sasa tunafanisha kila kijaisha.
Ila umeuona.
Wanaweza kugairi wakaja na ramani nyingine mpya hiyo wakaachana nayo. Ujenzi ndo bado. Hiyo ramani tulionyeshwa tumeona, lakini mimi niwasifie watu wa Yanga. Pamoja kwamba nawachukia, siwapendi, lakini mimi napenda mtu anayefanya vitu vizuri.
Ngoja kwanza. Wewe unawasifia Yanga?
Yanga amefanya jambo jema. Yanga ina miaka mingapi na kwenda kuzidiwa na Azam? Yanga ina miaka mingapi na kwenda kuzidiwa na Gwambina? Yanga ina miaka mingapi na kwenda kuzidiwa na JKT? Mfano mzuri itakuwa uwe kwa Simba na Yanga, lakini pia Yanga tuweze kuwasema sana. Kwa sababu gani? Yanga alikuwa na uwanja huu unaitwa Kaunda, amekuja kuharibu Manji. Kwa hiyo ndoto ya Yanga kuwa na uwanja imeanza muda mrefu, sio sasa hivi. Labda mashabiki wa sasa hivi ndio wanaweza kuliona hili jambo ni jipya.
Kwa uwanja ulikuwepo.
Uwanja Yanga tangu zamani ulikuwepo. Yaani miongoni mwa watu ambao walianza kuwa na plani za kisasa kabisa walikuwa ni Yanga.
Kaunda.
Sema hawakuwa watu wa mpira tu na wala hawakupata watu wa mpira. Lakini Yanga ameanza kufanya mazoezi, alikuwa anafanya mazoezi ndani ya uwanja wake kwa Kaunda. Simba ndio alikuwa anafanya Karume, Simba alikuwa anafanya na Sigala. Unanielewa? Kwa Simba hakuwa na eneo tangu mwanzo yeye kufanyia sehemu ya mazoezi wala kuwa na dalili ya kuweza kujenga uwanja.
Ndio.
Lakini Yanga alikuwa na ndoto hizo tangu zamani.
Alikuwa nao.
Kaunda Stadium ilikuwepo muda mrefu. Na watu tulikuwa kwa bahati nzuri tulikuwa tunakwenda kuangalia kina Ken Mkapa, ndio alikuwa anafanya wakina Asumani China,
Ndio.
ndio alikuwa anafanya mazoezi pale. Kwa hiyo ni wachezaji wengi tulikuwa tunakwenda kuona kwenye uwanja huo. Yanga alikuwa afanye nje mazoezi ya Kaunda.
Na nje ya Kaunda.
Na wakaenda mbali, zamani alikuwa analala pale pale kabla hajaleta biashara kutengeneza kibuku kufanyaje na nini, ile klabu ilikuwa. Lakini tuseme kwamba ndoto za Yanga kujitegemea kuwa na uwanja wake zimeanzishwa na waasisi wa Yanga kuanzia hapo mwanzo.
Ngoja shemeji. Kwa walivyoanza kuuza chibuku ndio vitu vikafa.
Hivyo ndio akatoka kwenye mchezo tena Yanga.
Na nani alikuwa anauza chibuku pale makao makuu ya Yanga?
Walikuwa ni Tanzania Breweries.
Walikuwa wanauzia pale.
Ndio ilikuwa soko kubwa lile.
Yaani wamefanya soko.
Unanielewa?
Ndio.
Manji ndo kaja kuuole uwanja akitamka kwamba yeye ajenge, baadaye ukamshinda, hakuendelea, ndo Yanga wakawa wakakimbia wakaenda hivi Kitawa kwenda kufanya nini?
Akujenga.
Kwenda kwa kambi ya kufanya mazoezi. Lakini Yanga zamani mazoezi tulikuwa tunakwenda kuangalia pale. Kama nilivyokuambia wachezaji wengi tu maarufu, wakina Saidi Mwamba Kizota, wakina tulikuwa tunakwenda kuangalia pale wanafanya mazoezi kwa sababu ndio uwanja.
Kwa hiyo kumbe wao walikuwa na uwanja wao kabisa, yani wao.
Ni ndoto za Yanga, Yanga tu walitoka kwenye reli, lakini ndoto za kuwa na uwanja Yanga wameanza mapema kwa sababu kulikuwa na uwanja wao ule wa Kaunda. Kwa hiyo yani huu ni mwendelezo kwenda kuboresha ile eneo. Lakini
Lakini shemeji, sema ule ukweli. Ule uwanja mzuri, ukitoa zile rangi, ule uwanja mzuri wangu.
Ramani siku zote ramani ukiichora ndio inakushawishi kuwa na kitu kizuri. Kwa sababu kwanza uwanja unaanza kujengwa kwenye karatasi kabla ya kwenda kufanya nini?
Kabla hujengea kwenye laptop kwanza.
Kwenye laptop kwa. Lakini Yanga kuna kitu alichonivutia sana. Jana jioni nimewasikiliza, nilipata nafasi ya kusikiliza kwanza kupata mawili matatu. Kicho kilichonifurahisha namna gani wa mgawanyo wa asilimia 50 kwa 50, lizo na wazungu wanasema.
50 upande wa Yanga, 50 upande kwa GSM.
Lizo na wazungu wanasema.
Lizo na vipi?
Kwamba ni sahihi. Kwanza jaribu kuangalia. Yanga wana bahati ya kupata matajiri wa kweli kwao.
Matajiri wa kweli.
Matajiri wa kweli.
Ukisema wa kweli unamaanisha kwamba nyinyi hampati wa kweli.
Hatujawahi kupata. Hatujawahi kupata kwa sababu hakuna eneo gumu la ujenzi kama la Jangwani. Kwa sababu ujenzi wa pale ni wa aina hizi
mbili.
Ama kutengeneza nguzo, kuliacha tope chini,
uende juu kajenge,
uende juu, uwanja uwe juu, ili maji akija yasiweze kugusa. Au la, cha kwanza kutoa tope lote lililoko pale, kuleta kifusi kingine kipya. Kwa mtu mwingine alikuwa anaweza kuambia kulingana na geography ya ujenzi wa hapa, mimi nitakuwa nipate 80%, hakuna mtu ambaye angekataa.
Yani hapa ni pagumu kabla ya kuanza kujenga.
Yani ile eneo la ujenzi lenyewe pale la Jangwani linahitaji gharama kubwa, lakini angalia yule mtu hataki kuangalia kwamba anapoteza gharama kubwa, lakini anajaribu kuisaminisha Yanga kuwapo kwamba chukueni 50 na mimi nitachukua 50. Ila hata kama itakuwa ni milele kwamba, lakini ni faida kubwa ambayo Yanga wanakwenda kuipata. Kwa sababu ujenzi wa pale, jiografia ya pale ni tope.
Yani sio
ni sehemu inayojaa maji. Sio kwa sasa hivi pangu pakavu tia mtu kama mimi ukagalambue pale mtakimbiana. Unanielewa? Wamwagezege watu ingie kwa juu tukacheze mpira. Au la, watu kifusi chote, kwa sababu huwezi kusema unaleta grade usawazishe utengeneze pale. Hakuna injinia namna hiyo duniani anaweza kukubaliana na ule
Hata shemeji wenzenu ndio hivyo washaanza, yani kama masiara.
Ndio kama nilivyokuambia, dalili ya tangu mwanzo Yanga ya kuwa na uwanja walikuwa nayo.
Yaani mimi nasemaje? Nazungumzia uwanja
mwendelezo. Si ndio nasema sasa, ndio maana wamevunja nini sebule yao, wanaamua kwenda kujenga sasa Gorofa.
gorofa.
Kwa hiyo sisi, kwa mimi wa mtu wa mpira, mimi nawapongeza kwa sababu kwanza tumechelewa sana. Tumechelewa mno. Nina imani. Ndio hapo sasa mimi ninapofikiria.
Wapi?
Kule Bunju unapiga grade, unaweka magoli, unaweka uinui chochote. Ile ni tambalale.
Ndio.
Ile unafika tu wewe unamwambia mkandarasi akiangalia kwambia mimi napitisha grade, naongeza udongo kidogo na upiga fence naweka. Lakini mtu angalia hapa anataka 80%. Vipi ingekuwa Jangwani? Sangetaka 100 yote.
Ngoja, yani kama yule bosi wenu
Yani kuna mtu anataka Simba pale. Uwanja ni wa Simba.
Ardhi ya Simba yani.
Simba ile ni ardhi yake. Mashabiki wa Simba, anayekwenda kukopa ni Simba Sports Club. Lakini kuna mtu anataka 80. Yaani unapiga grade tu unainua uwanja. Angalia mtu ambaye ana moyo kujitolea na mapenzi makubwa kwenye timu yake. Eneo lile ligumu la Jangwani kwenda kujenga na mtoto kuchukua 50 kwa 50. Hajali gharama na kwenda kuitumia pale. Uwezo kuona Yanga anapata bahati.
Kwa kama ungemchukua yule analeta kukopa kwa jina la Simba, ukampeleka upande wa pili sasa pale Jangwani ingekuwa.
Angechukua 100 zote. Anataka kujenga Simba? Anataka kujenga Simba? Angechukua 100 yote.
Angebeba 100 zote.
Kwa sababu gharama ilikuwa pale, hakuna mtu anayekataa. Geography ya ujenzi wa Jangwani, na ndio naangalia serikali inaamua kupiga fulani over ya juu, kuliacha tope chini liendelee, barabara ipite juu, kwa sababu kila mtu linatitia. Na ndio ujenzi wa pale una gharama kubwa. Hata kwa mtu ambaye hana mapenzi na Yanga, hana thamani na Yanga, hawezi kuijali Yanga, angemwambia mimi nachukua 100% na hakuna mtu ambaye angekataa, kwa sababu geography inamruhusu kuchukua 100. Mawili ainue juu, ama tukavyosema na mwenye huruma Jerome asije akaenda kaomba kibarua cha kwanza kusomba kokoto pale. Tutazalilika.
Zake nyekundu. Amchukui. Yaani zile tenda wanapewa watu wa njano na kijani.
Ogopa njaa. Si watatangaza vibarua kwenda?
Jerome hawafai watu wa Yanga.
Nakwambiaje? Itatangazwa dau pale kwenda kuzoa topelia, kila mtu ataenda. Hata jali Simba, Coast, Yanga, nani, wote watakwenda kugombea ndoo.
Sema shemeji.
Njaa haijamkamata bado.
Shemeji, kweli ile pale ndio uwanja umetamatika, dabi inapelekwa pale, mnaenda.
Kwa sheria za mchezo Yanga kisha maliza uwanja hakuna namna. Hakuna namna. Na mimi nachukia eneo lile, nitabidi nikaingie, si Simba anacheza?
Sasa ndo najiuliza sasa. Na nyie bado mtoka mnaenda kuwapeleka Meja Jenerali Isamuhyo au KMC au kwa Mkapa.
Sasa kama maisha umetangulia kununua gari, hujanunua kiwanja, nyumba ya kuishi, wewe sehemu ya kupanga, mpangaji ana kwake. Mpangaji hana sehemu yake maalum. Leo unaweza kumkuta yuko Mbagala, kesho kutwa akamwambia bwana kule silihama niko Chanika.
Ushahama tena.
Ushahama. Wewe maana Chanika maana nimehama sasa hivi niko Kigamboni. Unanielewa? Hana makao kwa sababu hana sehemu yake, hela yake ni hela yake ambayo anafanyaje? Lakini mwenye eneo lake anasema akiweka kaweka.
Ila mimi naona
Ukibamiza mlango atakwambia mbona bamiza mlango wangu bwana? Pale kwake.
ndio.
Hatuko haki kuingia kwenye uwanja wa Yanga, mashabiki wa Simba kusachiwa, tusiwe na nondo wala nyembe kwenda kuvunja viti vyao. Kwa hiyo tutazalilika sana kwa mambo mengi kwenye ule uwanja kwa sababu si kwake. Yanga anaweza kuweka masharti kama unaingia kwenye CJL. Hatuhitaji mtu mwenye begi, hatuhitaji mtu mwenye kichuma, mwenye mafungo mengi, hatuhitaji akae nje. Si kwake Yanga.
Hatutaki hata aje kuvunja vunja viti vyetu.
Hatutaki, tunataka mtu aingie kavaa suti au kavaa jezi yake fresh. Unanielewa?
Na wakisema kwamba uruhusi kuingia na jezi nyekundu.
Akakae.
Uwanja wake.
Ni sawa, hilo hataliweka. Kwa sababu alijua kwamba timu anayokwenda kucheza naye ni lazima ina mashabiki. Unanielewa?
Ndio.
Na huenda tu labda kupatikana kigezo kwamba uwanja wa Yanga mgeni kapewa nafasi 20.
Zilizobaki zinawatosheleza wanayanga wenyewe, ndio nyumbani kwao. Na bei inatoka kwamba huyu mgeni kiingilio chake shilingi 40,000, mwenye Yanga yake shilingi 25,000. Si kwake.
Na mimi nakwambia shemeji, kama uwanja ukikamilika mtafungwa nyie na Yanga. Unajua kwa nini? Kwa sababu watakuwa wakitangaza tiketi, wanawauzia wana Yanga zote.
Ndio Ndio hiyo inaweza si nyumba kama nilivyokuambia wewe ukiwa kwenye mkoa huna nyumba au kwenye wilaya au kwenye kata kwenye wilaya, wewe ni mtu wa kutabika.
Wanaingia wachezaji wenu. Unahama
Kwa sababu leo umekwenda kugonga misumari kwenye nyumba ya mtu, amekuja mwenye nyumba akamwambia mimi sitakupangisha hivi bana. Hama.
Mimi bwana, mambo ya misumari singeikuta.
Kwa hiyo mtu ukimkuta hana nyumba kwenye eneo husika anaokaa, ukisikia na hama mara niko Kisarawe, wala usishangae kwa sababu hana.
Hana nyumba. Ila shemeji, mtanyanyasika.
Kwa hiyo tutanyanyasika. Yanga apate uwanja, Yanga akipata uwanja tutanyanyasika sana.
Hawa Yanga wanavyowajua.
Sana, sio uongo. Hata zamani Yanga alikuwa wanatukana, walikuwa wanafanya mazoezi Kaunda. Watu wa siku nyingi wanajua kwamba Yanga alikuwa na uwanja pale Kaunda. Simba alikuwa anafanya mazoezi sehemu mbili kwa jiji la Dar es Salaam tunakwenda kuangalia. Tukakwenda kuangalia Karume pale TFF na Chang'ombe TC Club. Ndio sehemu mbili tu Simba alikuwa anafanya mazoezi miaka ya nyuma.
Ndio.
Lakini Yanga alikuwa na uwanja wao ndio kaja kuua nani Manji. Lakini nachotaka kueleza kwamba Yanga wakijenga uwanja tujiandae wana Simba. Mawili. Tutapewa masharti ya kususa kutokwenda kuangalia ule mpira, tukamwacha Simba mwenyewe anaburuzika mle ndani, sisi tuko nje tuangalia kwenye TV.
Ndio. Ndio.
Na Yanga anapojua atakuwa na mabango mengi sana ya kejeli ya Simba.
Kwa sababu nimeona tu kwanza uwanja unatambulishwa kuna 51 51 51, yani nyinyi ndio mmetambulishwa pale. Ila Yanga
Na ndio maana tunasema na sisi tunalinga na goli letu, na sisi tukijenga uwanja wetu tunaweka goli la tikitaka la chama. Si kila mtu analinga na mtu alichokuwa nacho chake.
uwanja mnajenga lini vile?
Nani?
Nyie.
Itatokea siku naweza nikafa mimi, watoto wangu wajukuu wakaja wakajenga.
Mbona kama umekata tamaa shemeji?
Nani? Mimi si Simba najua.
Kwa nini yani?
Sasa kama mtu anataka 80% kwenye nani anayeweza kukubali mwenye mali yake?
Alafu shemeji.
Nani anakubaliana hiyo hali?
Alafu shemeji.
Shida pale kwamba nani, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nakwambia Simba kupata uwanja ni kazi ngumu. Kwa sababu gani? Ubinafsi umetawala sana ndani ya watu tunawapa hizi nafasi pamoja hata mashabiki wenyewe. Kwa mfano, Babula ndio alikuwa na sera ile. Hakuna mtu ambaye alikuja na sera nzuri kama CEO wa Simba. Simba ijitegemee, iwe na uwanja wake. Lakini tuwaulize walichomuondoa nani Babula ni kitu gani?
Babra.
Ni kwamba alienda nje ya malengo ya wale watu. Watu hawakuwa na plani ya kuleta kiwanja, watu wakati tukaenda kupanga sisi tutengeneze maisha. Watu kujenga kiwanja wa nini?
Ili kwenye kodi baadaye 60,000 tuandike laki.
Na Yanga wamepata kiongozi ambaye ni mzuri, Engineer Hersi anaweka alama kubwa ndani ya Young African kwa sababu viongozi waliotangulia ndio wamejenga Kaunda, baadaye uwanja umekuja kuharibiwa, lakini yeye amekuja kuja na kitu uwanja mkubwa zaidi.
Nani huyo sasa?
Ni kwamba amekuwa na mapenzi makubwa na Young Africa na pia watu wana Yanga wamejaribu kumkubali na kumsikiliza. Anakwenda kuachia alama kubwa. Vile vyote vikubwa vilivyokuwa vinatanua duniani vina uwanja. Uwezo kuwa unajinasibu wewe kama watu tunaangalia Barcelona tunaona viwanja vyake, tunaangalia makina TP Mazembe wana viwanja vyao.
Wana nyumbani.
Unanielewa? Timu ambayo inasema kwamba mimi ni timu kubwa ina uwanja wake. Jaribu kuangalia Simba ina eka 19, ukifika unaweza ukalia ni tambalale.
Hazihitaji hata usawazisho.
Hazihitaji hata nani injinia kwenda kuangalia bonde hili maji itapeleka.
Greda.
Alafu uzuri ukiangalia kuna chini mwa uwanja wa Simba kuna mfereji mkubwa kama mtu anakwenda baharini. Ina maana kama mitano kuelekeza kwenda kule, yani hakuna. Angalia uwanja ule, mnyeshe mvua hata siku tatu siku nne, nenda Bunju kaangalia.
Maji hayakai.
Uwezi kukuta maji. Lakini sehemu ambapo mpaka zinapita ngalawa watu wanakwenda kuweka uwanja. Sasa nani anaonekana uchungu na klabu yake? Kwa hiyo Engineer Hersi anaonekana na uchungu, na labda kwa sababu pia tena amepata mwamko ule kulingana na nafasi alizokuwa nazo, anakutana na baadhi ya watu wenye vilao vikubwa ambao wanaweza wanampa maelekezo kwamba hauwezi kuwa katika kimataifa zaidi na kujulikana na kubariki wakati uwanja hamna. Sio, unaelewa? Lakini hii hali sisi tukubaliane, siku tukaambiwa mechi tunarudi tena Chamazi, Azam sitakwenda. Sasa hatuna sisi wapangaji, hatuna kitu. Tukiambiwa tuvuke maji twende Zanzibar, tutakwenda, tutafuata Simba yetu. Ndio maisha tuliokuwa nayo.
Nimemsikia leo kijana wako naye analalamika, anakwambia kwamba Yanga wanafanyia vikao nyumbani kwao, nyie mkiambiwa Simba na kikao mnauliza wapi?
Nani yote tena?
Miraji.
Miraji si unamjua?
Anauliza kikao cha Simba wapi? Yanga wakifanya kikao Jangwani, nyie mnaulizana kwanza.
Yanga anakwenda kutengeneza wigo mkubwa wa kutokufanya naye interview aina yoyote mshabiki wa Simba. Kama uwanja ule utamalizika, Yanga watakuwa na ukumbi wao wa mkutano wa kisasa ambao wataweka kwa ajili ya kukodisha mikutano mbalimbali kutoka serikalini, kutoka wapi. Yanga wataweka sehemu ya klabu yao nzuri zaidi ambayo ya kuendelea kukutana. Wewe yeye anauliza aulize klabu iko wapi? Muulize Miraji, mbona aulize klabu ya Simba iko wapi?
Anasema iko Masaki.
Sasa Masaki si watu wenye suti hiyo tena.
Hiyo ya watu wa chini hiyo. Jamani, klabu ishatolewa kwa watu wa chini, isharudi kwa watu wanaovaa tai na magari. Kwa sababu sasa kama una gari unakwenda kufanya nini? Utakwenda wewe. Wewe pangu pakavu tia mchuzo na kanda mbili huku nyekundu huku nyeupe imerika na kongojo yako utakwenda Masaki.
Kwanza kuna sehemu hutovuka, yani ile barabara tu ya kuelekea Masaki.
Wapi kwanza mwisho salenda watakuuliza wewe unaenda wapi?
Unaenda wapi mzee?
Na sasa hivi njia ya kwenda nzuri ni Tanzanite ya baharini. Watakusimamisha kibajaji chako na kuuliza unaenda wapi wewe? Ukifika mwisho unaenda wapi? Lazima wadanganye na kwenda Coco Beach ndio watakwambia endelea. Sio, umeelewa? Lakini Yanga anakwenda kutupiga pigo moja takatifu ambalo kutunyong'onyeza kabisa.
Takatifu. Ili lazima unyong'onyee.
Wewe ngoja watu waanze kwenda vibarua pale. Wewe subiri.
Akina Jerome.
Sasa hivi tunaona si jambo kama la kawaida kama la porojo. Ngoja waanze kwenda vibarua pale kwenda kubeba tope pale. Ndio wanakuja kujua kwamba kumekucha.
Jamani. Hapa sasa wanaweza kusema watu watakao husika na kutoa tope kisha wana kadi ya Simba.
Watu ogopa njaa shemeji. Uzuri hapo sasa kwenye njaa huwezi ukachagua timu gani ya wewe ya kwenda kufanya kazi. Utaenda tu.
Utaenda tu.
Watoto macho wanapiga kelele njaa, wanaacha wakati ukienda ukibeba kutwa nzima unakwenda kutoka na 30, kwa nini usiende? Unaenda kubeba ufe njaa.
Unaenda shemeji. Yaani ufe njaa.
Kwa sababu ya hivi, kwa sababu utakufa njaa, utakufa bado utakuwa una msaada. Wewe ukaenda motoni moja kwa moja bila sababu zozote za msingi. Kwa nini usiponye watoto wako wakala?
Yaani shemeji mpaka mimi
Yanga ametukamata pabaya, ametukamata pabaya na lakini ni ndoto za mimi nasema ni ndoto zao tangu zamani walikuwa nazo. Kwa sababu kama walianza na uwanja wa mazoezi, hao walikuwa na ndoto nzuri.
Umesema Yanga wamewakamata pabaya au sijasikia wewe?
Uwanja ule kama unakwenda kwenda uanza watu waende kuona makalai anakwenda kokota nini?
Yaani makarai tu ushachanganyikiwa.
Kama sasa hivi kutangazwa tu uwanja watu wanakuidana mashati, wanataka kuchaniana mashati. Itakuwaje na mkandarasi yuko Mchina pale?
Anakwambia nyosha huko, mwaga tope huko.
Nyosha huko Mwaga tope kunafanyaje?
Hii balaa.
Utazungumza na nani?
Sasa shemeji itakuwaje?
Utazungumza ndo maisha, ndo utaishi. Kwa sababu maisha yanatofautiana. Yaani tuishi kwenye maisha yetu tuliyozoea kuwa nayo na utawaacha na anga yao.
Yaani katika kitu ambacho nimegundua shemeji, toka nimeanza kufahamu hujawahi kupungua mwili. Sasa hivi unakwenda kupungua.
Na kwa kweli tutapungua. Unajua shida hapa katikati tuliimarika kwa sababu gani? Tulikuwa tunaweza kufanya nani interview ile yote na mtu wa Yanga bila kutusumbua sasa hivi. Kuanzia ile draw ya Zanzibar kuja kumfunga Yanga, tukuja Yanga katokea kwenye tundu la sindano nani General Meja Generali, na tumekwenda kaenda kufungwa juzi na Dodoma Jiji.
Ndio. Kule kule Zanzibar hajashinda kwanza. Mechi mbili.
Yaani kwa kuweka mic tuzungumze Yanga tulikuwa na uwezo. Lakini hili inakwenda kututoa kwenye reli sasa.
Ili na watu wengi kwenye.
Kwa mfano mdogo ulivyompa Ganda Makawila, si ulikuwa na maneno alikuwa nayo?
Yaani mpaka leo tunajuta.
Anakutoa mpaka uraia mpaka nchini anakutoa kabisa. Kasahau kama yeye mtu wa Msumbiji, kasahau.
Tunajuta sasa.
Sasa leo hii Yanga aanze kujenga uwanja, utamwambia nini? Utamwambia nini? Ila
Kwanza jana alikuwa ananipigia simu afu haiongei.
jamani, Dosa vipi mzima?
Dosa nani?
Dosa.
Kafanya nini?
Kilichomkuta jana Dosa hujui?
Imekuwaje?
Wamemfinyanga jana Dosa.
Wamefinyanga.
Jana Dosa alimfinyanga Jangwani akama kama udongo wa kutengenezea chungu.
Wamefinyanga finyanga.
Wamemfinyanga jana akawa analia.
Wewe shemeji kweli?
Dosa. Dosa jana kapata mtihani mkubwa jana. Kakutana na wenye Yanga yao ambayo iko kwenye nani? Kwenye moyo, sio kwenye mishipa, iko kwenye moyo.
Sasa nini?
Kafata nini Jangwani anasema Yanga vibaya?
Kwa wamemdunda.
Unajua tofauti iliyokuwa nayo kati ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba ni moja. Muundo wa Simba inaruhusu ukosoaji. Inaruhusu maoni.
Ndio.
Klabu ya Simba hilo ndio nawapendea kwamba hawezi kufanana na klabu yoyote katika Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Kwa nini? Mawazo tunayowapeleka wanayapokea, wanafanyia kazi. Ukosoaji wote wanaofanya wanajua mawazo ya mpira huwa hayafanani. Lakini wakati mwingine unaweza kaangalia katika ule ukosoaji, wanajua kabisa mtu yuko sahihi. Hapa kweli tutakao tufanyie kazi. Yanga hilo hawana. Yanga hawana. Wanachotaka kuamka kila siku Yanga ni nzuri tu. Na sasa hivi kwa uliza watu wa Yanga nakwambia matokeo ya mpira yako matatu. Wanajua sasa hivi wanajua kujitetea.
Matokeo mpira yako matatu.
Mashabiki wa Yanga wanajua kujitetea na wanajua sasa hivi wewe mtafute Nasolo, mtafute Gold Yanga, mtafute yote, muulize tu. Atakwambia matokeo ya mpira kwa haya.
Matatu.
Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna sare.
Ndio.
Lakini mwanzano walikuwa wanakwambia Yanga unaifungaje? Ndio majibu yanayokupa tu. Yanga utaifungaje? Na naelewa kuna miito ya simu mpaka ipo na kejeli zipo. Lakini ninachotaka kueleza ni hivi, ukiruhusu maoni yanasaidia sana. Yanajaribu kuletea wigo mpana wa kuweza kuelewa. Ukiangalia interview za Dosa, kwa mimi naziona ni bora zaidi kuliko interview zote zinazofanywa na baadhi ya influence wa Yanga.
Kwa sababu gani? Dosa anazungumzia pale kwenye shida hiyo aliyoiona. Kaanza kumkataa Dosa mwalimu. Lakini Dosa kaonekana ni msaliti, lakini mwisho wa siku mwalimu yupo hayupo?
Alifukuzwa.
Usajili Yanga kauzungumzia mapema usajili wa wachezaji wa Yanga wa dirisha kubwa. Wachezaji wale wamefeli, lakini Dosa alionekana mbaya. Je, leo Dosa leo wachezaji wapo?
Wale wafukuza kwanza, wale dirisha kubwa.
Unanielewa?
Hata wengine.
Yanga alitoa nani Dosa alitoa mawazo kwamba mwalimu asiondolewe pamoja na ubaya wake, tumalize mechi nane zilizobaki. Uende ukapata matatizo mabaya kwa mwalimu mpya. Haya, Yanga hajafungwa Singida juzi na Dodoma Jiji. Sasa kosa la Dosa mpaka mnakwenda kumfinyanga kama chungu ni kosa gani?
3-2. Ndio hilo hilo anazungumza.
Watembee kwenye mawazo ya Dosa. Dosa ana maono makubwa kuliko ma reference wote wa Yanga waliokuwa pale.
Ngoja shemeji. Yaani Yanga watembee kwenye mawazo ya Dosa.
Dosa na vitu muhimu sana kwa watu wa Yanga walikuwa wanasikiliza. Na imani Engineer Hersi ni pamoja na Arafat, hili jambo watalikemea kwa sababu wale wananufaika na mawazo ya Dosa.
Ndio watembee.
Dosa na vitu vingi vya maana.
Shemeji wewe waage mashabiki zako.
Shida ni moja, unajua unachotakiwa kwamba sisi tunachotakiwa sasa interview zetu tunaweza kufanya kwamba mtu tubaki upande mmoja tu, kwamba sio mpira, kwamba ukiona hata mtu kama anachinja useme kwamba anampaka mafuta huyo. Wakati usema huyo anampiga kisu anamuua, jamani mwenze huyo anaua. Ndio mpira unavyotaka. Mimi Azam ukifanya vizuri nakupa. Mashujaa ukifanya vizuri nakupa. Sio unaelewa? Simba ukifanya vizuri nakupa.
Ila Yanga akifanya vizuri.
Yanga ukifanya vizuri nakupa. Sasa kama leo la uwanja mbona nimemwagia maua yao? Hili jambo ni jambo jema.
Ila kweli.
Mimi ukifanya vizuri lazima nikupe.
Afili na kuumiza pia.
Hata kwa sababu nisipolisema
Lipo.
lipo ndio wameshalileta. Na pia uone klabu ya Simba kafanyaje?
Lishaanzishwa.
Na wao wakaliona wakina Masatu wanaumia.
Wakalifuata.
Kumbe kwa wengi wanaoteseka na hili jambo. Unanielewa? Hata na sisi twende Bunju tukatengeneze. Ndio mawazo wanayachukua watu wanafanya kazi.
Akaona kandamizeni na nyie mfanye.
Kuna zidiwaje na mtu wakati naona nayo eneo?
Ila kweli. Tena nyie kubwa.
Pale kuna viwanja viwili vimewekwa bandi nyasi,
Nyasi bandia.
basi nani nyasi bandia na nyasi asilia viko, kuna sehemu ya kuoga, kuna sehemu eka 19 blaza.
Sawa shemeji.
Na nitambalale kwenda hivi, kuna mtu kaingia mpaka kwenye eneo. Marehemu waziri wa ardhi aliyefariki juzi kabla hajatoka, nani huyu? Mtu wa Iringa aliyefariki marehemu nani? Lukuvi. Akasema jamani, wenye magorofa wale vunjeni kwenye eneo la Simba. Wale wanaweza kutuachia tukafanya partition, kwani wenyewe tukishaona kwamba grade anakwenda wenyewe wanakuja klabu ya Simba, jamani, baada ya kutuvunjia tutapata hasara, hebu tuzungumze kidogo.
Mtupe tu hela tuyaache.
Tupe tu kidogo. Kuna wengine wajanja wamejenga kule kwenye barabara kuingilia. Wamejenga vibanda vya miti, wanasikilizia Simba wanajenga au wajengi.
Yani hawataki kufanya kitu cha maana kwanza.
Wanasikilizia tu kwamba je, Simba watajenga au hawajengi. Wameweka vikuti vya mti. Lakini dalili ya Simba kujenga uwanja naona kwangu ni ngumu. Ni ngumu.
Sasa.
Lakini ngoja tupokee matusi kutoka Yanga. Siku nakwenda na jezi yako naambiwa hapana, vaa hii ndio uingie humu ndani.
Unapewa kijani.
Akamwambia umekuja kwangu, wewe vaa kijani ukaangalia Yanga yako.
Humu ndani nyekundu haziingii.
Humu hatakiwi, ni marufuku nyekundu na nyeupe, unafanyaje?
Ndio, umeona shida hiyo. Sawa shemeji.
Lakini tuache tuangalie, mimi nilionifurahisha jambo lile kama nilivyokuambia, ndoto zao zilikuwa nzuri, wamefanikiwa.
Nitabirie JKT na Yanga leo.
Ni mechi ya kuangalia burudani, ni mechi nzuri, lakini JKT hana uwezo wa kuizuia Yanga, na JKT kapata bahati mbaya na kwenda kukutana na timu ambayo imetoka kuharibu sifa yake. Mimi nakwambia leo. Leo chochote JKT kinaweza kumkuta, mimi namuonea huruma. Ningekuwa mimi ningeahirisha hata mechi yenyewe.
Uailishe vipi wakati ndio ratiba? Wewe nani wewe?
Angemwambia tu kama mimi sichezi, Yanga endelea. Mimi nakwambia Yanga leo anakwenda kusafisha jina lake. Kwanza anakwenda kutengeneza tangazo la jana la uwanja na matokeo mazuri Yanga anakwenda kupata. JKT hana uwezo kuizuia Yanga.
Sawa.
Hana uwezo kuizuia Yanga hata kidogo, hana. Mimi na imani hiyo kwamba uwezo kuizuia Yanga hana.
Sawa shemeji.
Hana.
Haya mimi tutaona.
Basi tuko pamoja.
Mtanzania ulioaminiwa kuwakilisha nchi.
Tayari jana nilikutumia vitu viko vizuri. Nilipofika wanangu nikawaita nikamwambia hivi vinapatikana kwa mambo haya.
Mawili.
Moja, kwanza lazima uwe msomi. Pangu pakavu tia mchuzi hii uipati. Hakuna mtu anayebeba passport pangu pakavu tia mchuzi.
Hicho kikao cha wewe na watoto wako.
Na watoto wangu nikamwambia shikeni. Mimi sasa hivi ni raia nchi yangu, nimeshawasaidieni kutambua kwamba mmezaliwa na Mtanzania halisi.
Ndio.
Kwamba ambaye naweza kusafiri kokote duniani, kokote kwenye mahusiano ya nchi yetu mimi naweza kufanyaje?
Ndio. Ukaenda.
Naweza nikasafiri bila shida aina yote. Na Mungu akijalia ndani ya mwezi huu nitafanya surprise, nitawaaga Watanzania kwa siku chache afu nitarudi.
Shemeji, umesema hivyo vitu vinapatikana kwa mambo ya kwanza uwe msomi, la pili
Mawili. Wewe msomi, mtu mwingine wewe maarufu. Wewe unajulikana.
uwe msomi afu uwe maarufu.
Wewe maarufu unajulikana kujuana na watu kama mimi. Kwa sababu mimi degree sina, lakini alhamdulillah watu ninao na wengine wananipigania hawanijui tu, lakini wengine wananijua wananipigania.
Watu nao. Ndio.
Ile namfurahia, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumfurahia Mwenyezi Mungu kwamba anaweka mikono yake kwangu. Ile namshukuru sana. Ilikuwa ajabu, kwanza sikuwa na wazo.
Sikuwa na ndoto. Kwanza nishukuru Finance Online kwamba kuniletea wazo hile na watu wakalichukua.
Ndio.
Umeliona jambo hilo?
Likabebwa.
Mungu mkubwa.
Haya shemeji, Ngoja tuone kitabu kitafanya kazi.
Tuko pamoja. Kitafanya kazi. Yaani Mungu akileta mkono, Mungu akikuletea jambo na anajua utafanya nini.
Hapo nakuelewa.
Sio, unaelewa?
Hapo
Mungu akikuletea jambo ujue utafanya nini. Wewe tulia tu, Mungu mwema. Wewe ndio kasikia tena tukirudi ngoma Saudia.
Kikubwa dua.
Dua tu na afya njema.
Haya shemeji.
Tuko pamoja.